Usajili wa wanafunzi kwenye bima ya matibabu SHA umezinduliwa katika kaunti ya Mombasa, huku waziri wa elimu Julius Migos akiwarai wazazi kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wamesajiliwa ili kujipunguzia mzigo wa gharama ya matibabu. Na kama anavyoarifu Francis Mtalaki, waliokuwa wakosoaji wakubwa wa Rais William Ruto Mombasa wamemtetea rais dhidi ya mashambulizi haswa kutoka kwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua.
Pamoja nanyi.
Hafla ya uzinduzi wa usajili wa wanafunzi wa shule katika mpango wa bima ya afya SHA ulizinduliwa katika uwanja wa Mrima, waziri wa elimu akisifia mpango huo, akitaka wanafunzi na wenyeji kujisajili kwa wingi ili kuwapunguzia wazazi mzigo wa gharama ya matibabu ya wana wao.
We have about 15 million learners registered in our primary and secondary schools in Kenya. All of these are targeted for this registration, and as a Ministry of Education, we applaud the timing of this exercise since our schools have less restrictions during term 1 as opposed to term 3 when we roll out examinations.
Mshauri wa rais kuhusu masuala ya uchumi Moses Kuria akiwataka wananchi kuwapuuza wanaopinga bima hiyo, akisema baadhi yao ni wale walio na uwezo wa kupata matibabu bora ya kibinafsi.
Hakuna serikali inaenda kwa hospitali. Maradhi ni yako binafsi, mfuko ni wako binafsi. Mtu akiamua kusikiza porojo, na hizo porojo ni za wale watu ambao wenyewe wanaweza kugharamia matibabu yao, ole wake.
Tuweze kuwadhibiti watoto wasitoke nje. Naomba kwa unyenyekevu, waziri, uzungumze na mwenzako wa ASALs tuweze kupata ile relief food.
Waliokuwa watetezi wa Raila Mombasa walijihami na ngao na silaha kumkinga Rais Ruto dhidi ya mashambulizi kutoka kwa wakosoaji wa mpango wa SHA.
Serikali 10,000. Kina mama tutazaa hatuzai. Mimi pia nataka nizae, mimba yangu ya mwisho nimtaje Daktari William Ruto. Nimtaje manake SHA iko. Shida iko wapi kama kuna SHA? Kama nikizaa na kisu siombi hilo, nalipiwa 30,000 kwenda mbele. Nikizaa normal nalipiwa shilingi 10,000. Kitambo ilikuwa 2,500 na shilingi 5,000 kwa siseria. Kisha bado tunataka kutia porojo, tunataka kutia propaganda. Jamaa, wakati wa propaganda si sasa jamaa.
Na wakati walipokuwa katika serikali walikuwa wakisema ya kwa inafaa, inafaa, inafaa. Leo wameharibu, wakamwaga unga, unga ukaingia mchanga, wanataka na sisi tumwage maji ya moto, tusiwe na kiteo, tusiwe na chochote. Tunawaambia my friend, sisi wajinga walikufa.
Kaunti ya Mombasa inalenga kusajili hospitali zote na kubuni mfumo wa kidijitali utakaolenga kufuatilia utoaji huduma za afya. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.